Sawa, mambo vipi? E bwana, Infidel ni moja kati ya track kubwa kabisa ambaye ngoma naweza nikasema ni ngoma yenye maudhui fulani vya wale wote ambao waliosalitiwa. Pia inawezekana mzee wangu umesalitiwa kwenye masuala mazima mapenzi na mambo mengine kibao katika ulimwengu wa dunia. Sasa kikubwa zaidi unaambiwa kwamba ngoma ya Infidel bwana ni ngoma ya kumhusu mwamba mmoja kutoka pale, nazungumzia King Music wa kumwitaga King Kiba, usio anafanya vizuri kabisa, na kubwa zaidi ukitembelea katika moja ya akaunti ya mshikaji wa kumwitaga Mwijaku bwana, ameamua kuposti zile clip za kumhusu, tunaweza nikasema aliyekuwa yes, baba yake na Chibu, namzungumzia Diamond Platnumz. Huyu mzee bwana akiwa anaimba ile ngoma ya mtu mzima Alikiba ambayo inayofahamika kwa jina la Infidel, au sio? Ni ngoma ambayo pia ina maudhui fulani hivi ya wale wote ambao tuliosalitiwa bwana. Sasa mshikaji yeye Mwijaku ameposti na kuandika baadhi tu ya caption kwenye wimbo kwa kusema kwamba nimeanza kupokea video clip za wale ambao walioumizwa katika mapenzi, sawa? Infidel sasa natamka wazi, huu ndio wimbo bora wa kuwaliwaza kwa mwaka 2021. Pole sana mzee wangu, burudika. Hii moja kwa moja alimdedicate aliyekuwa mzazi wa Diamond Platnumz wakati huo bwana. Mzee wetu ameonekana hapa kama unavyomuona, lakini kubwa pia ana ujumbe ambao aliopeleka moja kwa moja kwa mtu mzima King Kiba, kwa maana kwamba mwanangu piga kazi, mwanangu piga mziki, achana na majungu. Yes, mwanangu pambana kwa sababu maisha ndo yale yale, unajua zile. Yes, sasa mzee aliblaze mingi sana kwa mtu mzima Kiba. Watu wanajiuliza mzee wangu inakuwaje mpaka mwisho wa siku mzee ana blaze kwa Kiba, inakuwa vipi? Unajua zile.
Alikiba mwanangu, ndugu yangu, nyimbo yako ya Infidel nimeisikia sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimesalitiwa, nimeambia maneno ya uongo ya ukweli kuhusu katika binadamu. Binadamu hawariziki, binadamu hawapendi wema. Fanya wema uondoke, usingoje shukrani. Nimeshukuru sana Alikiba, kwenye nyimbo yako uliyoimba nimeipenda sana. Funga buti, kaza buti, endelea na maisha yako, achana na sura ya kibinadamu. Mungu akubariki sana, asante sana.
So mambo ni mengi, lakini pia Mwijaku kwa kuishia hapo bado aliendelea kusema kwamba pole sana, pole sana kwa kusalitiwa. Infidel ikiwa ni faraja ndani ya moyo wako, umeelewa? Yes, sasa wewe sio wa kwanza wala hautakuwa wa mwisho baba yangu kusalitiwa. Hashtag Infidel, hashtag DC. Yes, akatagi pale na DC Mwijaku kwa uzuri kabisa, lakini kinachoonekana ni kwamba aliyekuwa baba yake namzungumzia Nasibu Abdul akiwa bado anazungumza makubwa sana na kuupenda wimbo wa mtu mzima King Kiba. So imekaaje? So washikaji pia walipita na comment nyingi sana ukisema kwamba inawezekana mara mzee kama sasa hivi kama anachanganyikiwa na vitu vingi sana. So kubwa zaidi, kuna mambo moja akasema kwamba baba wa watu wametumika vibaya sana kwa manufaa ya watu binafsi. Umeelewa vizuri? Yes, kubwa zaidi ni dhambi sana na sio vizuri kabisa. Washikaji wanazidi kuzungumza kule katika mji wa Instagram, umeelewa vizuri? Yeah, kubwa zaidi ni kumhusu yeye bwana baba yake na Diamond kuonekana kwamba akiwa anaimba wimbo kwa uzuri kabisa. Wimbo wa mtu gani? King Kiba. So imekaaje hiyo? Washikaji bado wanaendelea kufukuka na kusema kwamba Mwijaku sema ukweli tu, unaipenda mno ile familia ya Chibu, sema yenyewe haikukupa nafasi bwana. Hiyo imekaaje hiyo? So mshikaji mwingine anazungumza na kusema kwamba mimi nafikiri huyu mzee bwana angetulia tu ingekuwa poa sana. So kubwa zaidi wanasema kwamba sasa hivi inaonekana mzee wengi sana, kwa maana kwamba uzito wa kilo nyingi sana kwenye kichwa chake umemjaa bwana. So mpaka sasa hivi moja kwa moja anaonyesha njia kwa mtu mzima Kiba. Hapo imekaaje? Cha msingi zaidi, acha tu comment yako kama hivyo inakuwa safi kabisa. Inawezekana pia Mwijaku hana nia mbaya sana, kwa maana kwamba kutujuza kile ambacho kimehappen kwa mtu mzima. Namzungumzia mzee Abduli bwana, mara baada ya kuipenda track kubwa kabisa Infidel, ni moja kati ya ngoma kubwa kabisa. Kimsingi nazungumzia tu ule usaliti wa mahusiano na mambo mengine kibao katika ulimwengu wa dunia. Mimi naitwa Clarence Alert. Cha msingi zaidi, endelea tu kuacha comment yako, usisahau kulike na kushare kwa uzuri kabisa. Hii ni Ananias Edgar TV.